Nitatoa waraka wa miongozo itakayotuongoza katika kulinda mazingira na hasa mito. Na waraka huo nataka ufike kwa wakuu wa wilaya, watendaji wa kata, mpaka watendaji wa mtaa, wajadili katika kila eneo lao. Ule waraka utatiwa saini na mimi, utakuwa toa miongozo wa namna bora ya kutunza mazingira na mito yetu. Kwa hiyo nitasaini waraka huo tarehe 16 rasmi kuuleta kwa wakuu wa wilaya, kwa watendaji wa kata, kwa watendaji wa mitaa. Na mtendaji wa mtaa ukiupata, itisha kikao, tuwe na uelewa pamoja, miongozo inasemaje. Mtendaji wa kata, kamati ya maendeleo katika kata, wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, uongozi wa madiwani, tuwe na uelewa wa kutosha. Serikali inachukua kila hatua kutenga fedha ya kupambana na mafuriko katika mkoa wa Dar es Salaam. Tutatumia fedha, lakini kama jambo hili la uharibifu wa mazingira litaendelea, mafuriko yataendelea kuwepo. Kwa hiyo mwongozo ule utatoa nini cha kufanya katika kutunza mazingira yetu, mito yetu. Watu mlioko mabondeni mtaelekezwa nini cha kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nimekusikia na umelisema wakati muafaka. Serikali inachukua hatua za kuboresha mito yetu, kupambana na mafuriko, lakini na sisi tutaleta huo waraka wa mwongozo ili tushiriki, tuwe wadau wazuri wa kuona kile kinachofanywa na serikali kinaendelea kulindwa ili watu wasiendelee kuharibu mazingira. Michanga inachimbwa na watoto wetu, inachimbwa na wajomba zetu, inachimbwa na majirani zetu, imechimbwa na ndugu zetu. Kwa hiyo tukiwa wote na uelewa kwamba wewe unayechimba mchanga unasogeza, unaukuza huu mto. Matakataka yanapoendelea kubaki, mto unabadili njia na kuja kwenye makazi. Kwa hiyo hilo nalo litakuja, na ni matumaini yangu tukiwa na uelewa pamoja, Dar es Salaam iliyo salama yenye mazingira mazuri inawezekana. Kwa hiyo najitahidi kuja huku tushirikiane migogoro ambayo haijawa na dalili za kwenda mahakamani, tuwasaidie tuitatue huku huku. Lakini ikitokea kesi iko mahakamani, mimi kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais, tunafungwa kuizungumzia wala kutoa hukumu. Lakini nimejifunza kuna wananchi wanaamini mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na rais wana mamlaka makubwa. Anakuja na karatasi yake, anasema hebu pokea hizo karatasi nisikilize vizuri. Mahakama, baraza la ardhi ya kata nilishindwa, sawa, walikula njama na wajua. Nikaenda baraza la nyumba nilishindwa, nikakata rufaa mpaka mahakama kuu, nako nimeshindwa. Mkuu wa mkoa, naomba utamke leo hapa kufuta hizo hukumu zote. Wapo wananchi wanaamini. Mwingine anakuja mahakama ya mwanzo nilishinda, wilayani nilishinda, huyu bwana kashakata rufaa mahakama kuu. Sasa kwa nini wewe usinipe haki kwa hizi mahakama mbili? Mimi niendelee na mambo yangu, kwa sababu yule ana hela, amekata tu rufaa makusudi anicheleweshe. Mimi naomba leo leo nikakabidhiwe mali zangu. Kwa hiyo nafungwa zaidi. Nitakwambia tu mwanasheria, hebu mshaurini Kama umeanza kupitia kwenye mahakama, haki yako ukishindwa ni kukata rufaa. Kwa hiyo nilitaka hili niliweke wazi na niko tayari, lakini utaratibu wangu mimi ni wa tofauti. Unajua mambo ya kuja tu mimi hapa, ehe, mwenye kero, ehe, anaeleza, kaa kidogo, wewe jibu jibu. Hatuwezi kutatua, wale huwezi kuwasikiliza, huwezi kutatua watu wengi. Natanguliza wataalamu wote, na hapa nimekuja na ofisi yote, hakuna sijui nani kaachwa, wote, ngazi ya wilaya, kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa mkoa na taasisi zingine. Kwa mimi inanirahisishia, wameshawasikiliza. Mimi sasa nikukazia tu, huyu maelekezo yangu ni hivi, mpaka wakati fulani jambo lake lilo limeisha, sawa sawa. Kwa hiyo hapa nimekuja nina watu wa kutosha.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.